Karibishe Mhashamu Baba Askofu kwa kumalizia, lakini golikipa wa mapadri ni Padri Mange, yeye anafanya mazoezi.
Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikiwa na furaha sina maneno, ila kwetu Wanashinyanga naweza kusema tu Mwenyezi Mungu ametutendea makuu. Kama ni muujiza, muujiza ndio, sio wale wanaokemea pepo. Huu ndio muujiza, huu ndio muujiza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyotutendea sisi Wanashinyanga bila mastahili. Shukrani zangu ni kuwashukuru tu mashemasi wenyewe, lakini shemasi ameshatoa shukrani zake kwa niaba yetu sisi sote. Naomba mzipokee shukrani hizo kama shukrani zangu vile vile. Naweza kusema tu neno moja tu, huu shemasi huu ni wa mpito, ni wa mpito kuelekea upadre. Wameomba wawe mashemasi kuelekea nini? Upadre. Hawajaomba wawe mashemasi wa kudumu. Ni wa mpito. Na kama ni wa mpito, basi nitoe tamko na maelekezo kwamba tarehe gani watapata upadirisho. Mashemasi wetu watapokea upadirisho daraja takatifu la upadre tarehe 16 mwezi wa 7. Wote 13, kwa sababu sijapata maombi kwamba mmoja anasema niwe wa kudumu, sijapata ombi hilo. Kumbe tarehe 16 mwezi wa 7 ndio vijana wetu watalala kifudifudi hapa tena kupata daraja takatifu la upadre. Mahali ni hapa hapa Ngokolo, hapa. Hayo ndiyo yangu tu, sina mengine zaidi. Tuendelee kusali na kuwaombea. Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha katika safari yao. Wanasema kwenye mkia ni mgumu sana kumaliza. Mkia una pingili nyingi, inaweza kukukwama ukatapika. Kwa hiyo wanasema kwenye mkia ndio kuna sumu. Kwenye mkia ndio kuna sumu. In caudo venenum. Kumbe tuzidi kusali kuwaombea, kwa sababu tendo alilofanya ni zuri na takatifu, na yuko baba wa wivu sasa, ameshanuna kweli kama koboko. Ameshanuna kuona watu 13, mashemasi 13. Kwa nini tusiende mbinguni kwa huduma zao? Kwa nini tusiende wapi? Mbinguni. Ndio maana ule wimbo tuimbe tule, tuliwa na Yesu, tuliwa mwana Maria, tulafiku mwigulu. Na Yesu tuliwa mwana Maria, tulafiku mwigulu. Askofu utulombela, andandeli mapadiri utulombela, andandeli mashemasi utulombela. Tuliwa na Yesu, tuliwa mwana Maria, tulafiku mwigulu. Mwana Yesu, tuliwa mwana Maria, tulafiku mwigulu. Mwabeja gete. Nadhani tubariki mapaji yaliyo mbele yetu. Jumla ya zawadi zote kwa mashemasi ni shilingi 61,350,750. Tunawashukuru sana kwa ukarimu na vifurushi 63. Mwenyezi Mungu awabariki kwa wema na ukarimu wenu. Tumsifu Yesu Kristo.